Mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu katika taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo nipo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wananchi Yanga Sports Club. Hapa nawazungumzia mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika misimu takriban mitatu iliyopita, wakiwa wanatetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ambayo leo hii imefunguliwa rasmi baada ya mchezo wa fainali ngao ya hisani, ambapo pia Yanga hao hao wameweza kuibuka mabingwa baada ya kuwachapa Azam FC mabao takriban 4-1. Imekuwa inaonesha kwamba Yanga wamekuwa na kikosi kizuri, kikosi ambacho kimeweza kuleta ushindani mkubwa kwa misimu takriban mitatu, na ubora wao Yanga unazidi kuimarika siku hadi siku. Ukiangalia msimu wa 2021 22 22 23 23 24, unaona kuna baadhi ya vitu vinaongezeka katika kikosi cha Yanga. Msimu huu wameweza kufanya maboresho ya kikosi chake, wana advantage ya wachezaji wao asilimia 98 ya wachezaji ambao walikuwa wanatumika katika first 11 ya mwalimu msimu uliopita wapo katika kikosi chao. Ameondoka mchezaji Joyce Lomalisa, amekuja Chadrack Boka ambaye ndani ya mechi mbili tu ameweza kumaliza minongono yote ile ambayo aliweza kuibua baada ya kucheza mchezo mmoja na kuweza kupata majeraha. Ameweza kuizima minongono yote. Kila mtu hivi sasa ana imani na mchezaji huyu, ana nguvu, ana spidi, ana pasi, yani kila kitu ambacho kinamhitaji mchezaji ambaye anatakiwa kucheza kwenye timu kubwa anacho. Yanga wametengeneza class moja ambayo kiufupi inaweza ikasumbua kwa muda mrefu sana tusipojiangalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Na target yao kubwa, naanza kuwaelewa kile ambacho walikuwa wanakizungumza viongozi wa Yanga kwamba wanahitaji kuweza kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa ambalo wenyewe wanashiriki hivi sasa, na weekend ijayo watakuwa wakishuka dimbani dhidi ya Vital O ya pale Burundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatafuta nafasi ya wao kuweza kufuzu hatua inayofuata na kuendelea huko mbele. Uwezo mkubwa sana Yanga Sports Club chini ya kocha Miguel Gamondi. Na kumbuka msimu uliopita wakati anakuja alikuwa anazungumza kwamba Miguel Gamondi anatembelea upepo wa Nasreddine Nabi ambaye alikuwa ni kocha wa Yanga lakini akatimkia kule Morocco, na wameenda wamekutana pale Kaizer Chiefs. Bwana Nasreddine Nabi ameweza kuchezea kichapo cha mabao 4-0 akiwa na kikosi cha Kaizer Chiefs. Unaweza ukapima wewe mwenyewe tu kwamba yupi ni kocha bora hapo. Mimi siwezi nikaongeza kitu chochote, naamini kila mtu anabaki na jibu lake kutokana na vigezo vyake ambavyo yeye mwenyewe angeweza kuvitumia. Ubora mkubwa wa kikosi amekitengeneza mwalimu Gamondi, na kila siku kuanzia mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa leo hii dhidi ya Azam FC baada ya kuibuka na ushindi, anasema hajakipata kile kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa wachezaji wake, manake wanapata sawa matokeo lakini hajaridhishwa na namna timu yake inavyoweza kucheza. Na kama ni kweli ama kama ni porojo tutaziacha kuwa ni porojo, lakini kama ni kweli kuna kitu anakihitaji ambacho wachezaji wake wanahitajika kukitimiza, basi pindi wakitimiza tutategemea kuwa na dhama kubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, manake watateseka watu wengi sana. Zimetumwa leo hii salamu katika ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo ilikuwa ni mchezo wa fainali Yanga dhidi ya Azam FC, ushindi wa mabao 4-1, ambapo Azam FC walikuwa wa kwanza kujipatia bao, lakini wajipatia bao kupitia kwa Faisal Salum ambaye alifunga bao hilo, na Yanga wakaja wakakomboa bao lao dakika chache tu kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu naye msimu uliopita alikuwa anatumikia Azam FC, amekuja kunako kikosi cha wananchi Yanga. Afu njia za Faisal kwenda Azam na Dube kuja Yanga ni njia ambazo kama hazipishani hivi, sitaki kuzungumza sana hivyo. Wamewasaidia wananchi, lakini wakaendelea kuongeza hadi goli la mwisho ambayo inakuja inafungwa na Clement Mzize, wenyewe wanamuita Gen Z, kizazi cha mwisho, Generation Z. Ameweza kufunga bao zuri kabisa, pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama ambaye walikuwa wanasema kwamba hana madhara, lakini bila shaka hivi sasa kila mtu ataanza kuona kwamba Chama ameanza kunyanyuka. Msimu uliopita alikuwa ni master assist, wenyewe wanamuita hivyo, katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameendeleza ubora wake, ameanza kufanya hivyo akiwa na kikosi cha wananchi Yanga. Tutegemee kuwa na timu bora sana. Hii Yanga nadhani ndo inakwenda kuwa bingwa tena wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao kwa namna nimewatizama, kwa sababu mshindani wa Yanga alikuwa ni Azam FC ambaye leo hii ameweza kuchezea kichapo cha mabao 4 ambayo kitaalamu ama kimpira unaweza ukatumia kama kigezo, lakini pia unaweza usikitumie kama kigezo cha kumtabiri bingwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mimi naomba nikitumie hiki kama kigezo kwa sababu Azam FC amecheza na Yanga lakini ameonekana amezidiwa kila kitu leo hii. Kila sehemu Azam FC alikuwa chini ya Yanga. Kila sehemu Yanga alikuwa amemtawala Azam FC. Kwa Azam ukiona timu inatakiwa itulie kwenye eneo lake ili kusudi kujilinda vizuri, basi ujue imeshazidiwa kila kitu. Na kosa kubwa la Azam FC leo hii walikuwa wanajaribu kupishana na Yanga. Yanga wanavyokwenda na wao wanataka kwenda, jambo ambalo wamelikosea sana, wakafanikiwa wakapata bao moja, wakasahau kwamba Yanga ina wachezaji, mtu kama Pacome ana uwezo wa kupunguza hata watu sita ndani ya uwanja, wana mtu kama Max Nzengeli pia, lakini pale katikati kiungo chao kimetulia kabisa. Mwalimu ameanza na Khalid Aucho, lakini amekuja juu namba 8 ameweza kumtumia Mudathir Yahya, basi akiwa amekuja amechukua nafasi ya Duke Abuya ambaye alikuwa amecheza mchezo uliopita wa nusu finali. Yanga ni timu bora kabisa, mimi naipatia nafasi ya moja kwa moja yenyewe kuweza kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kama itatokea nafasi nyingine ya kumpatia mtu mwingine ligi kuu soka Tanzania bara nitampatia Azam FC. Kwa Simba Sports Club bado sina imani nao kwa namna nimeutizama mchezo wao dhidi ya Coastal. Pengine ule mchezo wa Yanga watakuwa walikuwa wamekamia sana, lakini mchezo wao wa Coastal leo hii wamecheza kawaida sana. Siwezi nika wa mention moja kwa moja kwamba watakuwa ni title contender msimu ujao. Labda tuone baada ya mechi 4-5 hivi, zikishapita mechi 5 ndio nitaweza kuconclude pale kwamba Simba ni title contender ama Simba asubiri tena msimu unaofuatia. Yanga Sports Club kiwango bora katika msimu uliopita ameendeleza pale alipoishia. Tazama pre-season aliyocheza, amecheza dhidi ya Augsburg, ameweza kufungwa mabao 2-1. Amekuja amecheza dhidi ya TS Galaxy, ameweza kupata ushindi wa bao 1-0, lakini amekuja kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs pale Toyota Cup, ameweza kupata ushindi wa mabao 4-0, ameweza kukusanya kombe. Amekuja amecheza siku ya Mwananchi, ameweza kupata ushindi, lakini pia amekuja amecheza michezo ya ngao ya hisani dhidi ya Simba, ameweza kupata ushindi wa bao 1-0, lakini amekuja leo amepata ushindi wa mabao 4-0 na kuichukua ngao. Manake tayari ameshachukua titles tayari ni mbili hivi sasa ndani ya wiki mbili. Amechukua Toyota, amechukua hii ya ngao ya hisani, ngao ya jamii ameweza kuichukua tayari, ameshaitia kwenye kabati. Rekodi yao ya msimu uliopita ni ile ile. Mwezi wa 6 aliweza kuchukua FA. Mwezi wa 5 aliweza kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara kombe. Makombe yanazidi kushuka Jangwani, nadhani imeshakuwa kama ni sehemu ya maisha yao wenyewe wananchi kuweza kuchukua kombe. Ndio maana sishangai kuona Yanga wakitoka nje na kusema wenyewe wanaitaka kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo wanavyokwenda, namna engineer anavyotengeneza kikosi chake, namna mwalimu Miguel Gamondi anavyofundisha wachezaji wake, namna viongozi wa Yanga walivyokaa, namna wanavyoituliza migogoro. Tumeshuhudia juzi kati mgogoro wa Magoma, mzee Magoma umekuja pale, lakini tumeona wameutuliza kimya kimya, yani hakuwa na makelele, hakuwa na mambo mengi. Engineer kuzungumza kitu chochote, jambo limeisha. Mwisho wa siku wanaonekana wenyewe Yanga ndo wana haki, viongozi wa Yanga wanahitajika kulipwa zaidi ya shilingi milioni 70 kama gharama za kuendeshea kesi. Mambo yanakwenda vizuri, smartness kwenye uongozi, smartness kwenye benchi la ufundi, smartness kwa wachezaji, nidhamu ipo juu kwa wachezaji wa Yanga. Yani hicho kitu ambacho kinawasaidia sana Yanga msimu huu. Misimu takriban mitatu minne, tunakwenda wanne hivi sasa, sijasikia vurugu vurugu zile kwenye kosti ya Yanga. Msimu ule wa 2021-22 alitokea Saido Ntibazonkiza, alileta baadhi ya vitu ambavyo havieleweki, tuliona ameweza kuondoshwa katika kikosi cha wananchi. Manake wametengeneza kila kitu wenyewe kinakwenda kulingana na sheria ambazo wameziwekea, na ndio kitu ambacho kinawasaidia wenyewe waweze kuwa wanafanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri kila siku kwenye hii ligi, kama vilabu vingine havitaamka na kama vilabu vingine havitaamua kuwafuata wenyewe kile ambacho wanakifanya. Simba Sports Club naweza nikaongelea kidogo, wenyewe wamefanya maboresho ya kikosi chao, lakini mashabiki naona wameanza kukata tamaa mapema baada ya mchezo wa leo hii dhidi ya Coastal Union. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa kinawavunja sana moyo wachezaji kama wakisikia ama kikiwa kikubwa ikafika hata kwa viongozi. Mo amekuja, amesimama rudi kwenye timu, ameweza kufanya usajili, tumwache. Mwalimu Fadlu amekuja, tumwache aanze kuingiza vitu vyake vipya. Mwalimu Fadlu naona ni miongoni mwa makocha bora sana ambaye ataweza kuwasaidia Simba endapo atampatia muda. Kitu hapa na kurejesha nyuma kidogo. Juzi kati hapa Simba alikuwepo kwenye kambi kule nchini Misri. Mwalimu Fadlu aliweza kupendekeza kwamba Simba iweze kupata goalkeeper mwingine. Ikatafutwa goalkeeper, ameletwa Kamara. Hakuna mtu ambaye ana doubt juu ya goalkeeper wa Simba hivi sasa. Hakuna hata mmoja. Ukimwona huyu labda ana matatizo yake binafsi kwamba kwa nini Kamara anacheza Simba ama kuna 1 2 3 akawa na doubt, lakini mimi kwangu kwa Kamara kila kitu kimekamilika. Nadhani ni ana karakta fulani za Djigui Diarra, kutembea na mpira, kukuta na mpira, sharpness, ana uharaka yani kwenye katika maamuzi yake, namna control mpira, ana uwezo wa kutulia na mpira, ana uwezo wa kuipanga timu yake vizuri. Ana kila sifa kuwa goalkeeper ambaye anapaswa kuwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi ambacho kina matarajio ya kufanya makubwa. Na Mwalimu Fadlu pia alipendekeza kwamba anahitaji eneo ambalo anacheza Fredi pamoja na Mukwala aweze kuongezwa mshambuliaji mwingine ili kusudi aje awasaidie Simba Sports Club katika upachikaji wa mabao. Na mchezaji ambaye anatakiwa kuongezwa ni yule ambaye moja kwa moja anaweza akawa anaingia kwenye kikosi.
Simba hajalifanyia kazi hilo, na kuna taarifa zinaeleza kwamba Simba hapo sokoni kumtafuta mchezaji ambaye atakuja kukaa katika nafasi hiyo ya striker. Maana moja kwa moja Simba akishatibu ile eneo, kila minong'ono ambayo inazungumzwa mtaani nadhani itakuwa ndio imekoma hapo, kwa sababu shida ya Simba kubwa ndio hiyo. Muunganiko utakuja tu, na huu muunganiko unashindwa kuonekana kwa sababu ya pale mbele Simba inashindwa kufunga mabao. Yaani huoni movement za mabao zinakwenda, lakini hulioni bao. Ili movement ya bao ionekane kwamba kweli ni movement ya bao ya Simba, lazima tuone limefungwa bao ama tuone shoot on target off target. Tunajua haya ni mashuti ya hatari yamepigwa na Simba kwa sababu ya movement 1 2 3. Sasa movement zinafanyika sawa, tunaziona kwa jicho la mbali kabisa, lakini what is the next year baada ya hizo movement hatuoni hicho kitu. Kwa apatikane mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuzitumia hizo movement ili kusudi kusaidia safu ya ushambuliaji ya Simba iweze kwenda vizuri. Kwa wananchi wenyewe kikosi chao nadhani kimekamilika. Kwa vitu vingine labda ambavyo anakuwa anavihitaji mwalimu Miguel Gamondi ni vya kwake binafsi ambavyo anakuwa anahitaji kuitengeneza timu yake labda kwa klasi fulani, lakini kwa zile level level tu ambazo sisi tushazoea ama tumeiona Yanga, nakili kusema kwamba hii ni Yanga bora zaidi kuliko msimu uliopita. Nakili kusema nimeshuhudia Yanga bora zaidi kuliko msimu yangu yote nimeanza kuifahamu Yanga. Toka nazaliwa sijaishuhudia Yanga yenye ubora kiasi hiki. Labda kama kuna mtu ambaye ameishuhudia Yanga yenye ubora zaidi anaweza akatukumbusha hapo katika eneo la comment, akaandika comment yake hapo kwamba Yanga fulani ilikuwa ni Yanga bora zaidi kuliko hata hii. Nadhani na kwa wengi ipo hivyo, kwa sababu tumeiona timu ndani ya wiki mbili timu tayari imekwisha kufunga mabao takriban 11. Tegemea ligi kuu kutakuwa kuna mabao mangapi? Ndani ya michezo takriban 4 5 waliocheza wameshachukua makombe takriban mawili. Manake hii ni timu ambayo ina spirit ya hali ya juu. Lazima uwe unajivunia timu ya aina hii. E bwana, si tulikuwa tunachambua tu hayo mambo kidogo kidogo kuwahusu wananchi Yanga, na moja kwa moja nathibitisha kwamba Yanga msimu ujao anaweza akapita kama alivyopita msimu uliopita, makombe yote akabeba. Msimu uliopita aliangusha hii ngao, lakini msimu huu ameanza nayo mapema tu, ameshaibeba tena kwa ushindi mnono, hajapoteza mechi yoyote ile. Mabao bao moja, mabao manne, takriban mabao matano amemtosha yeye kuweza kuchukua ngao ya hisani. Nusu finali amemfunga Simba bao moja, finali amemfunga Azam FC mabao manne. Na miongoni mwa mechi ngumu kwa Yanga ni mechi ya Azam FC 2-1, 3-2, wanakwenda matuta, lakini leo hii mechi imeisha kiuraini kabisa. Ndio bwana kuthibitishia kwamba hii ni miongoni mwa Yanga bora zaidi kuliko hata msimu uliopita. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo nakujuza wewe kila siku na kila saa na kukumbusha, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu basi unapitwa na vingi. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele hapo juu kwenye notification unaweka all ili kuruhusu taarifa zote pindi sisi tunavyozitoa basi zinakufikia wewe kwa wakati. Lakini usisahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi kama Mbayu TV tunazipandisha hapa, na pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuelimisha wewe na kuburudisha wewe na kukuhabarisha wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na usiku mwema mtazamaji wa Mbayu TV.